Kaa sehemu ambayo imetulia vizuri mwanangu.
Mimi nimejituliza, tunaenda wapi sasa?
Hamna shida. Alafu sikiliza mwanangu, ile issue sasa naomba twende pembeni hapo.
Wewe mkaa kwanza, tunaendelea kufanya nini? Tukae kwanza.
Ah, sikia, tungeenda pembeni mwanangu tukazungumzia swala lenyewe mwanangu, si unaelewa?
Kwani mazingira hapa haruhusu?
Sawa, mazingira yanaruhusu, lakini sehemu imetulia mwanangu, chemba afu sielewi mwanangu, changamka basi, issue yenyewe idili mwanangu.
Wapi sasa? Lete mapya sasa.
Sasa bwana Kiberiti, mwanangu, kule ile issue imenoga mwanangu, unaona?
Naam. Sawa.
Kule nishaharibu kila kitu mwanangu, unavyoniona hapa.
Ushavuruga.
Yaani nishavuruga.
Ushakorokocha korokocha.
Si unajua mwanangu, kama tulivyokubaliana nishaharibu mwanangu. Sasa yule bi mkubwa unakuja kumpata hivi karibuni mwanangu. Sijui unanielewa Mr.
Sawa sawa.
Kiberiti.
Mimi nakukubali.
Yeah. Sasa hapa ni mwendo wa advance mwanangu. Mimi nataka advance.
Advance kama jinsi nilivyokuambia mwanzoni, siwezi nikakupa hela kabla sijafanyaje? Sijaona tukio lenyewe.
Ah, tukio lenyewe.
Hebu nionyeshe kwanza nijue ni vipi.
Ah, unataka uone kitu tukio lenyewe.
Ndio hivyo.
Ah, twende kwa bi mkubwa, twende muone mwanangu, changamka.
Poa.
Vipi tena? Mbona na mabegi? Vipi?
Yaani mume wangu nilichokiona, acha tu niende zangu, utamleta yule ambaye anafaa.
Ah, mke wangu wewe naye umeanza matani sasa. Eh? Kwa nini umeamua nifanyie surprise hiyo?
Soma matani. Nipo serious leo.
Eh? Kweli?
Mm.
Hapana. Sikiliza sasa.
Tena usinishike.
Kwanza haya mambo inabidi tunapochukua begi na kuondoka.
Utaniambia nini? Yaani leo nimeshuhudia kwa macho yangu umesimama na vile vidada hapo.
Mke wangu, ndio maana nakuomba unisikilize kidogo.
Na mimi naomba unisikilize. Kuanzia leo usinifuatilie, fuata maisha yako, sikutaki tena.
Ah. Hapana, sikiliza. Please. Please. Sasa mke wangu, hili swali inabidi tukae chini tulizungumza. Sasa unapokuwa unaninia hivyo unakosea.
Niambie ukweli sasa.
Sasa wewe haya, kwa nini umeanza kununa? Umeniona mimi nimesimama na nani au mtu gani huyo? Eh?
Kwa mimi ni mwenda wazimu nikwambie umesimama na mtu?
Kama kweli yani kwenye mapenzi watu. Oh, umeniona hapa nimetoka hapa, natoa mguu wangu hapa na kwa tumekaa hapa. Umeniona saa ngapi mke wangu? Umeniona saa ngapi? Lakini mbona kuna tafuta visa ambavyo havina maana?
Semesha ukweli kama sijakuona na mdada pale.
Mdada yukoje koje? Tazungumza mambo vizuri. Sawa, mke wangu. Sawa. Ah, najua tena wewe bila wewe ndio. Sasa mke wangu, hilo ambalo umekuja na alafu najua mke wangu unapokuwa umenuna hivyo mimi unanipatia wakati mgumu. Ujue furaha yangu humu ndani ni wewe. Sasa unapokuwa umenuna hivyo nakuwa sio poa.
Basi ungeitaka furaha humu ndani, basi usingechepuka huko nje.
Kwanza wewe nishakukataza maneno kuna nasikiliza maneno ya watu huku nje alafu nakuja kuleta humu ndani na unakosea. Mimi nishakwambia.
Mimi nimekuona mume wangu, nimekuona.
Nishakwambia wanaotaka mapenzi yetu kuvurugika waga ni wengi, sawa? Kwa makini mke wangu, sawa? Kwa makini, sawa? Alafu usinifikirie hivyo. Kitendo cha kuniona mimi nimesimama na mwanamke, kwani wanawake ni wanyama? Kwani nikisimama naye, nikuulize swali. Umenifumania nimelala naye? Eh? Sasa kusimama naye, kitendo cha kusimama naye tu, yaani wewe mwanangu unaona wivu. Sasa mke wangu, mimi yule alikuwa nimesimama naye. Sio kama alikuwa anamtongoza, alikuwa ananiambia nimelekeze kwa mzee fulani. Akawa amepita hivi sasa uko umeliweka moyoni. Hata sijui umeotaje kama nilikuwa naongea naye. Wewe naye, umesikia? Kwa free kuanzia sasa hivi sawa. Siwezi kukuchiti.
Mke wa mtu tu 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 sumu, kwenye jambo la mtu tu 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 kambali.
Mume wa mtu tu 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 sumu. Kwenye jambo la mtu tu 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 kambali. Mke wa mtu tu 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 sumu. Kwenye jambo la mtu tu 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 kambali.
Babu, mbona sioni kitu brother?
Ah, yani mwanangu.
Wewe uliniambia nini?
Ah, ni kweli. Da, hebu ngoja tena, hebu tuchungulie tena mwanangu.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o. Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́. Ayẹlẹ.
Kwa mwanangu unakunitania sasa hivi, unakuwa unanitania tania ovyo ovyo. Unakuwa unanitania tania ovyo. Tangia kipindi kile ulikuwa umeniambiaje?
Lakini brother mwanangu.
Ah, kipindi kile ningekupa ningekuwa nimeshakupa hela zangu.
Ile mchongo mwenyewe.
Nishakwambia siku zote, nishakwambia sitaki mambo ya kijinga. Nishakwambia siku zote, mimi sitaki mambo nini? Mambo ya kijinga. Ningelikuwa nishakupa hela yangu ningekuwa vipi?
Brother tayari mwanangu.
Ah, mchongo wangu vipi? Mpaka sasa hivi unaendelea nini? Kipi kinaendelea? Nishakuuliza kipi kinaendelea mpaka sasa hivi? Kipi kinaendelea babu?
Nipo ndani. Ah, sawa bosi. Haya po.
Unaondoka tena?
Sasa mke wangu, mimi ngoja nikuache, maana yule bosi ambaye alikuwa amenisimamisha siku mbili amenipigia simu kwamba amesharudi kwao, ameniambia sasa hivi huu mguu niende kwake.
Basi haina shida mume wangu, uende salama.
Ajichunge na maneno ya watu lakini. Sawa.
Haina shida mume wangu.
Alafu wewe ujue ni mke wa mtu, sawa? Haya poa.
Haya mume wangu.
Baki salama, nikuletee nini leo?
Chochote.
Chocolate. Nataka chocolate.
Haya mume wangu, asante. Bye.
Ah, baki salama.
Nzuri. Mzima, uko umechelewa.
Ah, sorry.
Ulichelewa?
Ah, usinajua mambo ya usafiri nini.
Okay, sawa.
Alafu leo nimekuja na surprise kali.
Surprise gani sasa ndio
Hebu fumba macho kwanza.
Oh, wow. Umeniletea pete. Mbona siku yenyewe?
Leo si wenyewe hakika.
Okay, sawa.
Hebu naomba nikuvalishe.
Hakikisha hamna mtu aliyekuona, sawa? Hii siri ya kwetu, sawa?
Nakwambia kuhusu mume wako. Wewe unaniona mimi ni mwongo. Juzi umeona wewe mwenyewe kwa macho yako mawili. Ila sasa hivi naona kama vile mimi nakudanganya. Haya, angalia tena amerudia na kale kadanga kale kale. Haya, angalia. Angalia picha. Ona picha yenyewe shemu. Umeamini?
Ama kweli mwanaume ni kivuru.